Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni wageni kwenye akaunti yetu, msisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Guys, leo tuna video nyingine mpya. Vijana wameamua sana ndani ya TikTok sasa hivi kumewaka moto.
Asante sana, asante sana. Kwamba kwanza niwasalimie wote katika platform mbalimbali ambazo mnasikiliza. Nianze kwa kusema kwamba huwa kulikuwa na msemo ambao Watanzania wamezoeshwa kwamba vijana ni taifa la kesho. Mimi napenda kuwashawishi na kuwaambia kwamba vijana ni taifa la leo, na jambo ambalo mnalifanya leo ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Vijana ni 70% ya Watanzania. Vijana ndio mnatakiwa mshike hatamu ya taifa hili. Kwa hiyo jambo mnalolifanya ni lililotukuka. Mambo mnayoyafanya ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo mimi nawapongeza, nawatia moyo, muendelee kuipambania taifa lenu, kwa sababu vijana kwa miaka na miaka Watanzania kwa ujumla wamekuwa hawasikilizwi. Watanzania hawa wametoa na wamelia sana kwa ajili ya mambo mengi wanayoyataka kwa taifa lao, lakini anafika kwenye masikio ya watu wanaojiona ni watawala, wao ndio wa kuwaambia Watanzania mtafanya hivi, badala ya kusikiliza matakwa ya Watanzania. Vijana mmeuawa na mpaka leo kama taifa halijaweka wala kufanya maombolezo ya kitaifa. No matter what mtu anatazama kwamba waliuawa kwa sababu kama ambavyo tumekuwa tunasikia kwamba ilihitajika watu kuuawa, lakini aliyeuawa ni mtoto wa Kitanzania, na kama taifa tuna wajibu wa kwenda kuomboleza vijana waliopotea. Ni waase wale wote ambao mpaka leo wamepoteza vijana wao na mpaka leo hawana miili ya kuizika. Mtawafanyia dhambi kubwa sana watoto wenu, kaka zenu, dada zenu waliopotea kwa kunyamaza kimya na kuona kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, kwa sababu kama taifa lina wajibu wa kutoa majibu, vijana wenu wako wapi? Na kuonyesha kwamba vijana hamsikilizwi. Toka yaliyotokea, hakuna kichwa hata kimoja cha watawala ambacho kinasema kuna mtu wa kuwajibika, kwa sababu wanahalalisha kwamba yaliyofanyika ni haki, na kama ambavyo tunaendelea kusikia siku hadi siku, ililazimika mauaji yale yafanyike, na kama taifa halijatubu, na hii damu ya vijana wa Tanzania itatuandama popote tulipo mpaka pale tutakapokubali kwamba damu hii ilimwagika na tunahitaji kama taifa kutubu. Wanakufa viongozi mmoja mmoja, bendera inashushwa nusu mlingoti. Vijana wa Kitanzania wamekufa kwa mamia, hakuna hata mtu anayesema kwamba hawa waliokufa taifa lina wajibu, linahitaji kutoa majibu. Badala yake Watanzania sasa hivi wanaambiwa waende kuyarelieve, waende kuyaishi tena yale mateso, yale machungu, kwa kusimulia ni nini kimetokea kwa wapendwa wao. Kwa hiyo mimi niwaambie vijana, vijana wa vyuo vikuu, hili ni taifa lenu, nyinyi ndio mnatakiwa kulipigania. Mkikaa kimya na kuona kwamba kuna watu wa kupigania taifa hili, mtasubiri sana, kwa sababu wazee kama kina Wasira wataendelea kukaa maisha na maisha na maisha mpaka pale watakapoona wametosheka, kwa sababu vijana hamna thamani mbele ya taifa hili, na ni wajibu wenu ku demand thamani yenu, kwa sababu nyinyi vijana ni 70% ya Watanzania.
Nyinyi ndio mnaojenga taifa la leo. Kwa hiyo mimi nisiongee sana, napenda kuwakumbusha tusisahau kamwe yaliyotokea tarehe 29. Tutafanya dhambi kubwa sana kusahau yale yaliyotokea tarehe 29. Niongee na nyinyi walimu, niongee na nyinyi wafanyakazi, niongee na nyinyi mnaoitwa maafisa usafirishaji. Hayo ndio maisha ambayo taifa hili linategemea muwe nayo. Kipato unachokipata ndio kipato ambacho wewe unastahili kukipata kwa taifa ambalo lenye utajiri, taifa ambalo kila mtu, kama kuna uongozi uliothabiti, uongozi wenye vision, utahakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata kuonja asali na maziwa. Kwa nyinyi wazee ambao mliona Tanzania yenye viwanda vya Urafiki, viwanda vya Ufi, viwanda kede kede katika karibu kila mkoa, nawauliza, tunakwenda mbele, tunarudi nyuma? Na ni nyinyi, sisi wazee, sisi ambao tumekuwa kwa muda mrefu tumenyamaza kimya. Vijana, msinyamaze kimya kama ambavyo wazee wenu wamefanya. Hii ni wakati wa kudai haki yenu kama vijana, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya taifa ambalo mnalitengeneza. Aliongea Nurvazi hapa, kuna vijana wamefariki ndani ya matumbo ya mama zao, hawajaona hata ile ndoto ya kuona raha ya kuzaliwa Tanzania. Mtafanya jambo moja baya sana kuliko yote endapo Watanzania nyinyi vijana mtaamua kunyamaza kimya. Hili taifa ni la Watanzania wote, wa vijana ndiyo nguzo ya leo. Vijana mnahitajika kuchukua hatma na uongozi wa taifa hili, kwa sababu taifa la leo sio taifa la watu wa miaka 60, 70, 80, kwa sababu utandawazi uliopo dunia ya leo, mtoto wa Kitanzania hana hata uwezo wa kushindana na mtoto wa taifa lingine duniani hapa, kwa sababu ya hakuna nia thabiti inayofanywa na Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kuona kwamba Mtanzania anafaidika. It is time CCM wakae pembeni, walichokifanya kinatosha, walipoipeleka Tanzania inatosha. It's time Watanzania wajiamulie wanataka nini. Wewe CCM ambaye unashabikia kila kitu, angalia maisha yako wewe mwenyewe, linganisha na maisha ya hao wanaoitafuna nchi, wenye kuenjoy, wanaozunguka na viyoyozi, ambao hawajui kwamba kuna Mtanzania wa Kimara anakunywa maji yenye tope. Wanazunguka na magari yao, hawajui kujua kwamba kuna mtoto anakalia mawe kusoma. Hawajui kwamba kuna mtoto anakaa na kuandika kwenye udongo kama sehemu yake ya kujifunza. Watoto wao wanaenda kuwalipia mamilioni na mamilioni kwa kota, sio kwa mwaka, lakini mtoto wa Kitanzania hata mlo mmoja haupati. Vijana, watoto wa Kitanzania tunawatesa. Mtoto wa shule anaondoka nyumbani saa 12 asubuhi, anarudi nyumbani saa 12 asubuhi. Tunawanyang'anya hawa watoto wa Kitanzania maisha yao, ni kwa sababu hakuna sera za kumsaidia mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo nawataka vijana, sio ombi, ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania lijalo ni taifa linaloongozwa, linalopiganiwa, linalosimamiwa na nyinyi vijana. Mimi nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuongea machache.
Sehemu wauaji, dakika 3.
Asante sana makamanda wapambania haki. Niwashukuru sana na niwape hongera kwa huu upambanaji na huu moyo mlionao. Huu ni ukamanda. Huu ni tunaweza tunasema ni upambania haki, ni ufia nchi. Yaani watu wote ambao ni makamanda wote ambao ni wapambania haki, wote hao ni wafia nchi.
Na mtu anayepambania haki ni mtu asiyeogopa chochote. Kwanza ningependa kuongea vitu vichache kwa sababu leo tuko wengi kwenye hii mijadala yetu, majukwaa yetu, na kwa hiyo itanibidi niongee mambo machache ili tuendane na muda. Sasa kuna hawa watu wanaojiita CCM, yaani CCM sasa hivi wametufanya sisi Watanzania kama wajinga, wametufanya sisi kama mbwa zao. Sasa hivi Tanzania wameiona kama ya kwao, wanaamua wanafanya chochote wanachokitaka. Juzi juzi mkoa kanda maalum, kuna vijana wapo kijiweni wakawa wanaongelea mabaya ya hawa mafisadi majambazi hawa ambao wamejipa uongozi, wamejiweka madarakani kwa kumwaga damu za watu, wakawa wanaongelea ufisadi wa hii nchi. Wakiwa kwenye maongezi yao, kuna UVCCM wawili, walikuwa ni wawili UVCCM, wakawa wako kwenye pita zao, wakafika wakawa wamekwama hapo, bado kuwa wanasikia ya maongezi, wakasimama hapo wakasikiliza maongezi ya wale vijana ambao ni Watanzania wapenda haki na ambao
Sauti yako imekatika.
Yaani sasa hivi imefikia hatua hata hawaogopi kabisa, yaani hawaogopi, ni wanajiamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua hata wakisema, hata wakiwaambia live kabisa kwamba watawapoteza au watawateka au Watanzania wakisema waende kwenye vituo vya polisi kwenda kushtaki, kutoa mashtaka, hao UVCCM hawezi kufanya chochote, kwa sababu hata hao polisi wenyewe ni UVCCM. Polisi wenyewe ni wauaji, wapo kwenye upande wa majambazi, wa kutetea majambazi, wa kutetea mafisadi, hawapo kwenye upande wa kutetea wananchi. Sasa hivi Watanzania tumekuwa, yani nchi yetu wenyewe tumezaliwa wenyewe, lakini nchi imekuwa ni ya watu wachache. Jamani, mimi niwaulizeni Watanzania wenzangu wapendake, hii hali tutaenda nayo mpaka lini? Eh? Tutaishi kwa uoga mpaka lini? Tutaishi kwa wasiwasi mpaka lini? Tutaishi kwa kupelekeshwa kwa design na watu wachache mpaka lini? Inatakiwa ifikie hatua sasa tupunguze uoga, tuache uoga. Hawa watu ni wachache jamani, yani hawa watu, yani cha kushangaza, wao watu wanatupelekesha, wanatufanya wanavyotaka wao, wanatupelekesha, wanatuumbisha wanavyotaka wao, lakini ukija kuangalia ni wachache, ni wachache sana. Kama Watanzania tukiamua hao watu kuwatoa, kuwaondoa hizo nafasi walizopo. Haya, kuna hawa makamanda, ngoja naomba kidogo kuongea na hawa makamanda ambao wana mafunzo, yani tena mafunzo, wamechukuliwa kwenye kambi za kijeshi, wakapewa mafunzo miaka 3, wakapotezewa muda wao miaka 3, alafu kwa kuahidiwa kupewa ajira wametumika vibaya, wamejenga majengo ya kiserikali, majengo ya mafisadi au CCM. Baada ya kutumika miaka 3, alafu unakuta mtu ana vigezo vyote, lakini mwisho wa siku kwa sababu hana connection ya ukifisadi, hana pesa za kuhonga, na kuna wengine walikuwa wanatoa hata pesa kabisa kwamba ili wapate nafasi ya kuajiriwa, lakini pamoja na kutoa pesa hizo, kuhonga hizo pesa, lakini haki yao ya kuajiriwa wakawa wananyimwa. Mimi nawaasa nyewe makamanda ambao mmenyimwa haki yenu na mafunzo tayari mnayo, mimi nadhani huu ndio muda wa kuipambania nchi yenu. Amkeni makamanda, mlinyimwa haki yenu, mmepotezewa muda miaka 3, mmefanyishwa mikazi ya hao watu bure, bila malipo, bila kuwaajiri. Mwisho wa siku wanawaajiri watoto wao, wanawaajiri ndugu zao.
Wanawaajiri wale watu ambao wana CCM ndo wanajaza kule, lakini Watanzania ambao wana uwezo wa kufanya kazi na kuwatetea wananchi wananyimwa hizo ajira za kijeshi. Ndio maana hata sasa hivi nchi yetu inapelekeshwa tu na UVCCM, inaongozwa na UVCCM. Wananchi wanauliwa, Watanzania wanauliwa, watu wasio na hatia wanauliwa, alafu eti tuna watu wanajiita jeshi la wananchi wamekaa kimya bila kuchukua hatua. Hatuna jeshi la wananchi, watu UVCCM wanajazwa. Kuna nani ya mzee wangu aliyotoka hapa muda si mrefu, hiyo na nini ina mashiko sana, sijajua kama ni sikumbuke, lakini ila nakumbuka kuna mtu ametoa hiyo hoja kwamba sasa hivi sisi hatuna maafisa usalama, usalama tulionao ni UVCCM. Na kweli ukijaribu kuangalia kwa sasa hivi Tanzania haina afisa usalama, haina jeshi la polisi, haina jeshi la wananchi. Kama jeshi la wananchi tunao ni wachache, na hao wachache hawana nguvu, hawana kauli. Sasa hao wachache kama tukipatikana wananchi wa kawaida wapambania haki, tukaamua kuipambania haki, hata hao ambao ni wachache wako kwenye hizo sekta za hao majambazi, hizo sekta za serikalini, watajitokeza, watatuunga mkono. Jamani, sisi hii vita bado ni mbichi, lakini hii vita nahakikisheni tunashinda kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Nyie UVCCM, naombeni niwaambie kitu. Sasa hivi mmeifanya hii nchi kuwa kama ya kwenu. Nyie mnafanya kama nyie ndo mnaamua mnachokiamua, mnaongea chochote mnachokiongea ambavyo watu wengine, wananchi wengine wanaongea ambavyo viko kinyume na nyie. Hao watu mnawageuza kama mafisi, mnawageuza kuwa wanted, mnaanza kuwafanya nchi yao kuwa kama watumwa. Sasa hivi Watanzania waongea ukweli, sasa hivi waongea ukweli, wamekuwa sasa hivi, tumekuwa sasa hivi ni watumwa wa nchi wa Tanzania, na wakati sisi ni wazaliwa wa Tanzania, tunaipenda nchi yetu. Vitovu vyetu vimezikwa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini kwa sababu hatupendi ufisadi, tuko kinyume na mafisadi na majambazi waliomwaga damu za ndugu zetu, tunaanza kuwindwa, tunaishi kwa wasiwasi, tunaishi kwa kujificha, tunaishi kama wakimbizi, na wakati nchi ni ya kwetu sote. Nchi CCM sasa hivi wanaifanya kama wanavyotaka wao, yani wanaona sasa hivi wanajiona wao ni miungu mtu, miungu watu. Tusikubaliane na hili jambo, Watanzania wenzangu, tusikubaliane na hili jambo. Imetosha sasa, imetosha. Damu za ndugu zetu zimemwagika bure, watu wasio na hatia. Jamani, tukumbukeni, sio watu wazima tu waliokufa, kuna hata vitoto vichanga, mpaka kuna vingine vilikuwa tumboni. Mimi ninashuhudia kwa macho yangu, kuna jirani alikuwa ana mimba ya miezi 8, mtoto kabakisha mwezi mmoja tu atoke tumboni, at least na yeye aiguse dunia, lakini kapigwa huyo mama siku ya maandamano alipigwa risasi ya tumboni tena mbili, moja tumboni, moja kifuani, wakamuua huyo mama mjamzito, na wala hakuwa maandamanoni, yani hakuwa maandamanoni, ameuliwa kwake huyo mama, na ikale katoto mpaka tumboni wakakaua. Siku ya maandamano wameua mtoto mdogo wa miaka 5 wa kike, mtoto wa kike miaka 5, wamepiga risasi ya kichwa, wamemuua. Na wakati huyo mtoto ukijaribu kuangalia, hajui maana ya maandamano, hajui maana ya siasa. Huyo mtoto alifanya nini? Mtoto mdogo, eh?
Hao
Jamani wa Tanzania, makamanda, haswa makamanda, na waombeni, huu ndio muda sasa wa kulipambania taifa letu.
Hakuna kamanda hapa, kila mtu kamanda.
Mna mafunzo, mafunzo ni ya nini? Mafunzo ni ya nini? Tutalialia nini mpaka lini? Tutalialia hivi kwamba watoto mpaka lini? Asanteni sana wapambaniaji wenzangu, tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Ushindi waja, ushindi unakuja kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile, ushindi
Ombe, naomba ombi Samahani, naombeni
ushindi unakuja.
Tuzingatie muda, kama ni dakika 5, dakika 5, dakika 3.
Asanteni sana kwa sababu leo tuko wengi, kwa hiyo niache nafasi kidogo na wenzangu tuchangie jambo moja. Tuko kwenye njia moja ya kupambania haki, ya kulipambania hili taifa. Samia jambazi, Samia jambazi, mnywa damu za watu, Hautakaa kwenye hicho kiti miaka 5, hautakaa, tunakuhakikishia.
Asante sana.
Asanteni sana, nashukuru.
So bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.